Na Rigathi Gachagua yeye ndo ana order magoons. Wengine hata walikuwa wanatoka hata hapa Embakasi wanaenda kuiba huko, eh? Sasa mnakuja kusema nini? Mkikuyu anaibia Mkikuyu, na hiyo ndo vita yenye iko saa hii, na ndo unakuja unapata Uhuru Kenyatta na Rigathi Gachagua ni kama maji na mafuta, ama umbwa na kondoo. Sisi tunataka tuseme hivi, mwache kutuchezea. Mnatumia hizi makabila zingine zenye hazijiwezi, mjifiche ndani ya hizo makabila, mzitumie kama bridge ya kuingia uongozini. Mimi niliwaambia hivi na nitasimama nikisema hivi, hii ujanja, hii ukora, hii ambaye mnatumia hizi mbinu, hazitaweza katika taifa la Kenya, hazitaweza. Kwa hivyo mimi nataka niseme hivi, hizi vitu ambaye tunasikia mauvumi mara sijui wanaanza kusema sijui nani, mimi nataka niseme Gaucho ni msafi kama pamba. Gaucho hakuna mahali amehusika, amehusika kununua magoons, amehusika. Kwanza Gaucho ni mdogo sana, Gaucho ni mdogo sana, hata mimi nashangaa mbona mnamlaumu. Gaucho ni mdogo bwana, Gaucho ni mdogo, eh? Serikali iko, kuna makoti ziko, mbona msimchukulia hatua? Kwani mumemuogopa? Mumemuogopa? Kwa mitandao ndo mnataka kumtukana, kwa mitandao ndo mnataka kumharibia jina. Wacha tuseme hivi, mumenunuliwa na Rigathi Gachagua, muharibie Gaucho jina, muharibie Sakaja jina. Wacha niwaambie, you like it or not, Gaucho ni msafi kama pamba, Sakaja ni msafi kama pamba. Na nyinyi wenyewe muibiane wenyewe, pambaneni na shida zenyu. Wakikuyu pambaneni na shida zenyu. Wenyewe ndo mliingiza Ruto hapo, kimewaramba, mnataka mtumie makabila zingine, hizi makabila za walalahoi wawasaidie. Hatutakubali. Na mimi nasema hawa vinyangarika, hawa kina Eugene Wamalwa, hawa vinyangarika wenye hata Eugene Wamalwa yeye hakuna Mluya anaweza convince ati sasa akuje. Hakuna. Eugene Wamalwa amenyamaza kama maji. Ukiangalia kina Natembeya, hao ndo wenye Natembeya ni wadogo wa Eugene Wamalwa, lakini wame hijack party yake. Eugene Wamalwa amekuwa tu kama ng'ombe, amekuwa kama ng'ombe. Ukiangalia kina Eugene, ukiangalia mtu kama PK ame hijack hiyo party. PK ndo huyu anajulikana hata kuliko mwenye party. Ukiangalia Natembeya anajulikana hata kuliko mwenye party. Sasa tunashindwa, kwani party ni Natembeya ama party ni ya PK? Na mwenye party ndio huyo amekaa tu kama gunia zenye zilikuwa zinapatikana Yala kama zimebeba vichwa za watu wakati wa Matiang'i. Amenyamaza, ajielewi. Alafu mnakuja kusema hawa ndo Waluya wanaweza convince Waluya ati wakuje. Acha niwaambie, na mimi nitasimama nikisema hivi, hawa Waluya ambaye wanasijui ati mnakuja kutuambia sijui ati Mluya na Mkikuyu ni makazini. Bwana, hiyo siasa ya peni nane, hiyo siasa mnajaribu kulete haitafanya kazi. Na mimi ni Mluya, natoka Busia na natoka mahali panaitwa Butula, na nikasema hivi, sitawahi fuata ile feri yenye naona itazama na ikufe na watu. Sitaki kukufia hapo ndani, maana mimi najua feri ya Rigathi Gachagua, feri ya Natembeya, feri ya Matiang'i mwenye ameua Wakenya huyu, mwenye anaenda kwa media ati sasa Matiang'i anaanza kusema ati uchunguzi ufanywe, ati mimi niko na ushahidi, sijui yale alikuwa anafa. Wacha nikuambie, muache kufunika Wakenya macho, muache kucheza na akili za Wakenya. Matiang'i, wewe ni muuaji, mporaji. Chenye ulikuwa unafanya katika taifa la Kenya, wewe ndo ulimaliza SportPesa. Ilikuwa imeandika mamilioni ya vijana wangapi? Hawa majenzi wenye saa hii ndo wanaenda kupigana na serikali. Wewe ndo uliwavuta kazi. Ulinyang'anya yule muhindi leseni na SportPesa ikavutwa, ikatolewa. Ukaanza kusema hawa vijana hawataki kufanya kazi. Kazi yao ni kuamkia sijui kwa SportPesa. Kazi yao ni kunyang'anya wamama vibeti kwa barabara. Kazi yao ni kurepu wasichana. Kazi yao ni uwizi. Wewe Matiang'i leo hii ndo sasa unakuja kujifanya mweupe kama pamba. Nitakukumbusha Matiang'i, wewe ndo ulivuta majenzi kazi. Unajua SportPesa ilikuwa imeajiri vijana wangapi Kenya? Unajua ni vijana wangapi walikuwa wanajilipia manyumba? Ni vijana wangapi walikuwa wanafungua mabiashara? Lakini wewe ukakuja ukasema SportPesa hiyo ndo imelete vijana wawe wavivu. Leo hii vijana ndio hiyo wanateseka. Umewapatia nini? Uliwavuta kazi, utaki kusimama uwaambie ukweli. Wewe ndo ulimaliza vijana. Ukiangalia sekta ya bodaboda, ni nani alikuwa anamaliza sekta ya bodaboda? Ni wewe tu Matiang'i mwenye leo hii Unasimama kwa media unajiona we ni mweupe kama pamba. Mimi nitakwambia ukweli, hakuna mahali Matiang'i anaenda. Matiang'i anafaa afunguliwe mashtaka makubwa zaidi. Yeye ndo amefanya sasa hivi vijana wanateseka, amekuwa akiua watu pale Yala. Wangapi, vichwa ngapi zimepatikana kwa magunia? Na ni Matiang'i alikuwa Minister of Interior. Nani alikuwa hapo? Ni watu wangapi wa maandamano wakati wa Azimio? Vijana wamekufa, kina dada wamekufa, mpaka mtoto mdogo anaitwa mtoto Pendo, Baby Pendo akakufa. Hiyo ilikuwa wakati Matiang'i alikuwa mamlakani. Anakuja kutuambia nini? Matiang'i amehusika mpaka na ile shamba ya Ruaraka, ameenda kunyang'anyana shamba huko. Anatuambia nini Matiang'i? Matiang'i, wacha kufool Kenyans. Simama na uongee ukweli yale ulikuwa unafanya, sio unakuja kama Rigathi Gachagua wakati alitoka serikalini ndo akaanza kuongea. Yaani mkishatoka mahali sasa ndo mnataka kujifanya wazuri. Mimi nawaambia Wakenya, mkifuata hawa viongozi hawa mtaishi kupotea na mtaishi kuzama na mtaishi kulia miaka nenda miaka rudi. Mimi hiyo ndo kitu naweza waambia. Kwa hivyo mimi nataka niseme hivi, sisi tumechoka, tumechoka na kudanganywa, tumechoka na kuchezewa, tumechoka kabisa na hatutakubali. Mimi nitasimama na ukweli wangu na nitasimama na kuambia Wakenya ukweli, hata kama mtanitukana kwa comment, but the reality ita remain, fact ita remain. Na mimi nasema you correct the king, you put the sword on your throat. Na mimi wacha niwaambie, nimesikia Sabasaba mnaenda kwa barabara. Let me tell you, na mimi nawaambia ukweli and you will come kujua nimewaambia ukweli. Endeni kwa barabara. Kama unajua wewe maisha yako iko sawa, enda kwa barabara. Kama unajua wewe yani hauna haja na maisha, enda kwa barabara. Enda upige makelele huko, enda upigane na serikali. Bwana asiyefunzwa na mamaye hufunzwa na ulimwengu, na ulimwengu ndo serikali na itawafundisha. Na mimi nawaambia ukweli, hakuna haja wewe unaenda kupigania mtu kina Boniface Mwangi. Hawa wanalipwa na Ford Foundation kutoka mataifa ya kigeni. Wewe unajua Boniface Mwangi wanaweka pesa ngapi kwa mfuko? Mamilioni ya pesa. Wewe Gen Z unaenda unazunguka the whole day ukikimbizana na polisi, unarudi unaenda kwa mama kwa kibanda kukopa chapo, unaenda kukopa madodo, na saa hiyo umekimbizana the whole day, na mtu mwingine anaingiza mamilioni ya pesa kwa mfuko. Kina Boniface Mwangi wanalipwa na Ford Foundation. Mzungu ameingia kutenganisha Wakenya. Mzungu ameingia kuleta ugomvi kwa Wakenya. Mahali mzungu yuko lazima kukuwe na ugomvi, na ndio kwa maana mimi nasema nyinyi majenzi mnafaa mfunguke macho, mnafaa mfunguke macho, mjue nyinyi ni kutumika, mnatumika kama bridge. Mnataka kupatia mtu kazi na akishaingia hapo hivyo, nakwambia atawa vomit, atawatapika, atawatapika na hatawasikia tena. You have to open your eyes. Muache kudanganywa na siasa ya peni tatu ambaye mtu anaingiza mamilioni ya pesa. Kina Boniface Mwangi, mbona wakati wa maandamano hawaonekani hapo? Mbona Rigathi Gachagua wakati wa maandamano hawaonekani hapo? Kwa nini? Simujiulize. Muache bwana kufanywa wajinga bwana. Na ndio kwa maana mimi nitaishi nikisema hii ujinga yenye Wakenya tumeingia ndani, kwa sababu tumepata katiba ya kusema unaweza enda maandamano. Bwana, wacha niwaambie, kuna taifa zingine kama Tanzania hapa hivi wanatamaningi tu na hawawezi. Hawawezi. Na kwa maana mlikuwa mmeenda kupeleka vita Tanzania, mlifukuzwa na mtaishi kufukuzwa. Mtafukuzwa East Africa, hata Uganda mtafukuzwa. Kwa sababu gani? Hamna agenda. Agenda ni kugonganisha mataifa. Agenda ni kutaka damu imwagike. Agenda ni kutaka watu wauane.